Hasira ya matokeo. Hasira ya matokeo. Ili mpendwa, tufike kule tunakotaka kufika, lazima tuwe na hasira ya matokeo. Ili familia iboreke, ili watoto walelewe katika mazingira bora, lazima wazazi wadhamirie kuwa na hasira ya matokeo. Ili nchi iwe na mifumo bora, ili kuwe na miundombinu bora, lazima viongozi wetu wawe na hasira ya matokeo. We have crisis katika eneo la hasira ya matokeo mpendwa. Tutakapokuwa na mwili wa Kristo wenye viongozi wenye hasira ya matokeo, hakika lazima tuone mabadiliko. Mabadiliko yanatokea kwa mtu ambaye ana hasira ya matokeo. Hasira ya matokeo itaamua kiwango ambacho tutatimiza kusudi la Mungu. Na ndio sababu kuna wengine wanaenda juu sana na kuna wengine wanaishi maisha ya kawaida kwa sababu wamekosa hasira ya matokeo. Nothing will change in your life mpaka pale utakapokuwa na hasira ya matokeo.